E bwana, wakati umekaa nyumbani kwako na mimi nikiwa nyumbani kwangu, naomba niwaite wachambuzi, niitieni Almandro, niitieni Suma, niitieni na nani, wachambuzi wote niitieni niwaeleweshe kwa nini naanza kumchambua msanii mmoja mmoja. Kwa nini tunasema Harmonize ni msanii mkubwa na ni msanii namba 3 bora za hapa Tanzania. Tunaposema msanii mkubwa lazima uwe umehit nje ya mipaka yako. Naweza nikwambia Almando, katika uchambuzi wako sijawahi siku ukasema ukamnyoshea kidole Mwambino kuwa hana hit song ya kimataifa, wimbo ambao wazungu wa lugha ambao wanazungumza Kiingereza wanaweza wakazizungumza. Harmonize ni msanii ambaye ana nyimbo za Kiingereza pure zaidi ya 4. Nionyeshe nyimbo ambayo Mwambino ameimba Kiingereza pure. Achana kumismis, kaimba Kiingereza pure toka ameanza mziki mpaka sasa hivi. Jibu utakuwa huna. Kwa bado Harmonize anasimama msanii wa kwanza kuimba nyimbo za Kiingereza pure ambazo zili hit international. Ifuatilie kuhusu Single Boy. Single ile alivyoimba across the world, ulimwengu uliimba na kunadi Tanzania kupitia nyimbo ya Harmonize. Hilo wachambuzi hamlioni, sijajua mnakwama vipi au mnaogopa Mwambino atakata baadhi ya marupurupu. Tuje kuhusu upande wa basement, uwekezaji wa ndani hapa ndani. Tunasema Harmonize ni msanii mkubwa, alisimamisha lebo na ametoa msanii wakubwa. Leo Ibra anazungumzwa midomoni, Angela anazungumzwa midomoni kwenye upande wa Injili kaamia. Ibra bado anafukuza. Leo unaweza kuweka nyimbo ya Ibra na nyimbo ya Mwambino, nyimbo ya Ibra ikapendwa kuliko nyimbo ya Mwambino. Unapomsifia Ibra unatakiwa umsifie nani? Hapo msiwe mnatetemeka, msiwe mnajificha kuongea, lazima umsifie Harmonize kwa sababu Harmonize ndo amemtoa Ibra na amemfanya Ibra kuwa mkubwa. Leo Mwambino anamuita Ibra kumpa favor za interview, kumpa wanasheria, kumpa nini, ni kwa sababu Ibra ni msanii mkubwa. Asingokuwa Ibra msanii mkubwa, do you think Mwambino angeweza kumuita Ibra na kuweza kumpa kumshawishi kudai mahitaji fulani? I'm so proud of you Ibra, you are doing very nice job. Kila mtu anapenda unachokifanya. Binafsi mimi napenda unachokifanya. Lakini ukiachilia hapo, tuje bado niko na Harmonize ambao wachambuzi vitu vingi hawavisemi. Harmonize ndio msanii anayemiliki mali zinazomilikiwa na yeye mwenyewe. Harmonize hamiliki mali zinazomilikiwa na mama yake au na baba yake. Sasa msanii wenu mnasema mkubwa anamiliki mali nyingi zinamilikiwa, final say wa mwisho ni mama. Ndio, sio vibaya, lakini je, unapoenda kwenye maandishi ya mali umiliki, mali nyingi ni za nani? Zipo kwa jina la nani? Kwa hiyo tunapomzungumza Harmonize, put some respect kwa Harmonize. Ni giant wa Bongo Flava. New generation huwezi kuitofautisha new generation na Harmonize. Ni sawa sawa utofautishe mafuta na maji, haiwezekani. Mshapata? Haiwezekani maji na mafuta yakakaa pamoja. Hamwezi kumweka Mwambino na Harmonize. Mwambino outdated. Ni mtu ambaye saizi anaelekea kufilisika. Unapomzungumzia Harmonize ni kijana ambaye anakuja anakuwa. Jana ulimsikia mfalme akimwambia kuwa Harmonize ni kijana ambaye ana heshima. Ni kweli Harmonize ana heshima. Hiyo hajadhihaki wala hajaongea uongo. Harmonize ana heshima kubwa sana. Hakikisha unanyoa vizuri ndugu yangu, nitakukata hela yako yote endapo unanyoa vibaya.
Hapa kila kitu kinazingatiwa.
Nakwambia unyoe vizuri, lazima nitakukata hela yako yote. Namlipa shilingi 170,000 kuja kuninyoa kila wiki. Tuendelee kwenye uchambuzi. Sasa unapomzungumzia Alikiba ni msanii mkubwa na alikiri kuwa Harmonize ni kijana ana heshima na nidhamu mbele ya mtu aliyomtangulia. Na ulimsikia jana akizungumza kwa kinywa chake Harmonize. We mchambuzi unamdisi vipi Harmonize? Nauliza, mnapata wapi nguvu ya kumdisi Harmonize? Tumieni hapa IQ, alafu fanyeni research kupata majibu sahihi. Call me DC Mwijaku nikiripoti live ndani ya kasri ya bilioni 1.3. Wachambuzi wengine mnachambulia mkiwa wapi? Onyesheni kwenye parking zenu. Mna nafasi au mnakaa kwenye chumba na sebule? Unaweka mto nyuma na picha unachambua. Kaa kwenye ua parking. Pumbavu zenu wachambuzi. Hala.